Mabingwa wa Kiswahili darasa la saba. Naam, najua mna uchu wa kujua leo nimempikia nini kwenye chungu hiki cha Kiswahili. Naam, leo tuangalia kamusi. Naam, najua kila mwanafunzi kama nilivyomwagiza jana, kila mtu ana kamusi. Naam, kamusi nini? Kamusi ni kitabu kinachotoa maneno na maelezo yake kulingana na mpangilio wa abjadi, yaani alfabeti za Kiswahili. Ukiangalia, tuangalia nini leo? Hatuangalii maana, tuangalia mpangilio wa maneno, mpangilio wa maneno kwenye kamusi, jinsi maneno yanavyojipanga, jinsi maneno yanavyojipanga. Utegemea nini? Utegemea kialfabeti, utegemea ama kufuatana kialfabeti ama kiabjadi. Utegemea abjadi ya Kiswahili, jinsi inavyofuatana, jinsi mnavyojua herufi za alfabeti za Kiswahili huwa ni herufi 30. Hizi ndizo herufi za Kiswahili. Kwa hiyo unapopanga maneno ya Kiswahili unapanga kulingana jinsi herufi zenyewe zinavyoandamana, jinsi herufi zenyewe zinavyofuatana. Kwa mfano, kupatia muktasari tu, nikuandika ni jina kama vile tofauti, jina Abu na jina Baba ambayo ni visawe. Na lipi linalotangulia? Ni A, kwa sababu inatangulia katika alfabeti, inaweza kutangulia afu tutapata baba, ba inayofuata. Kwa hivyo jinsi herufi zinavyofuatana ndivyo maneno nayo yanavyokokotana, wengine nasema kama jahazi na tanga. Kwa hivyo leo tutaangalia nini? Maneno yenyewe. Nikumbuka mwaka 2019, mwaka jana, nadhani miaka kane iliyoisha, la mwaka jana mbali ya 16 itaimu sehemu yenyewe mpangilio wa maneno kwenye kamusi. Nataka kupatia mfano jinsi ambavyo unaweza kufanya uchambuzi ili kuhakikisha jibu lako ni sahihi. Kwa mfano, nikia jina moja surupwenye, wanaojua bwera suti vazi la wafanyikazi. Kuna surua, ugonjwa wa ukambi. Kuna suruari, ile suruari ndefu. Vile vile kuna suriama, yani chotara, yani mtoto wa wazazi wenye rangi tofauti, nasema half caste. Kwa hivyo unapoangalia mpangi jinsi maneno yanavyopanga, unastahili kuzipanga vizuri kuhakikisha kila herufi inaandamana. Ukichukua herufi ya kwanza saa, uangalie saa yote inalingana. Baada ya kuangalia saa, kumalizana saa, unaenda kwa u. U iwapo inalingana, hauhitaji, haileti, haiathiri umantiki wa mpangilio. Iwapo r, hiyo ra inalingana vile vile, unaweza kuiondoa. Ukienda kwenye herufi ya nne, kwa hiyo inabidi tuende kwenye herufi ya nne iweze kubainisha. Herufi ya nne hapa ni gani? Na kuna u, kuna u, kuna u, kuna i. Kwa hiyo tuna herufi mbili, kuna aina mbili za herufi, kuna u na i. Unajua kati ya u na i ni gani inayotangulia katika alfabeti? Na ya i. Kwa hivyo i itajitokeza ikiwa ya kwanza. Baadaye tutaliondoa suriama, tubaki na mengineyo. Tubaki na mengineyo. Iwapo herufi u inalingana, itabidi hii neno liadhirike na herufi ya tano ambayo ni pa. Katika kuna a na kuna a. Ukiangalia kati ya a na a na pa, utawaza kufikiria kuwa pa ndio ya mwisho, kwa hiyo itakuwa nambari ya nne. Tutakuwa tunatafuta nambari ya pili na ya tatu. Neno ukiangalia surua na suruali zote ziko na hiyo a na a, lakini ukiangalia surua imekamilika. Kwa hivyo itaisha iko ya kwanza na itakuwa nambari ya pili, alafu suruali itakuwa nambari ya tatu. Na umeweza kuelewa wanafunzi? Na Ya mfano mwingine. Kwa hivyo ukiangalia mfano mwingine, nitachukua KCPE 2015 nambari ya 16, nichukue maneno kama vile muhibu jinsi alivyo pale, alafu nichukue neno muhtasari, ningesema muhtasari wa habari, nichukue neno muhali, yani kumaanisha ni vingumu sana, alafu nichukue neno muhula, tuko muhula wa ngapi? Wa kwanza. Baada ya kuangalia vile, utaangalia jinsi herufi zinavyowiana. Ukiangalia zote zinaanzia na m. Kwa hivyo m haikusaidii kama uweze kubainisha. U vile vile u inalingana, kwa hivyo haikusaidii. Ha haikusaidii kwa sababu kila neno ukiangalia liko na herufi a. Kwa hiyo inakusaidia nini hapa? Inakusaidia hapa ni e, herufi. Tumeenda kwenye herufi ya 4 e, tumeenda kwenye herufi ya 4 ta, tumeenda kwenye herufi ya 4 a, na kwenye herufi ya 4 u. Kwa hiyo tuna aina ngapi ya herufi? Tuko na e, tuko na ta, kuna a na kuna u. Kati ya hizo herufi unaangalia herufi gani inayotangulia, na herufi inayotangulia ni gani? Naam, a itakuwa ya kwanza, yani muhali itakuwa ya kwanza. Ya pili na ya e, e itakuwa ya pili. Ukiangalia e muhimu itakuwa nambari ya pili. Baadaye kati ya ta na u ni ta ama ni u? Ni ta ambayo itakuwa nambari ya tatu kwa jina muhutasari, alafu tamalizia na jina muhula. Haya ndio mpangilio wa maneno jinsi yanavyotokana, jinsi yanavyopangwa kulingana na kamusi. Ukiangalia, nikupatia mfano wa mwisho, ikiwa neno ndiye beua, ndio ile vile bandika, nichukue neno kama vile bahari, neno kama vile bahati. Tafanya nini wanafunzi? Ya ba haiadhiri kwa sababu inalingana. Kwa hiyo inabaki na e na a. Hizo ni aina tatu, aina mbili za herufi. Kati ya e na a gani inatangulia? Ni a. Kwa hivyo e itakuwa ya mwisho. Baada ya kubaki na hizi tatu, a inalingana. Tumebakiana kwenye herufi ya tatu kuna h na n. Kati ya n na h ni gani inayotangulia? Ni h. Kwa hivyo n itachukua nambari ya tatu. Nambari ya pili na ya kwanza ndio tunastahili kuangalia, sababu kuna h na h, hiyo haitofauti. Kuna a na a, hiyo vile vile haiathiri. Kwa hiyo tunaenda kwenye herufi ya ngapi? Ya tano. Kuna r na ta, kuna ra na ta. Ni gani inayotangulia mwanafunzi? Inayotangulia ni ra ama ni ta? Naam, ni ra. Kwa hivyo itakuwa ya ngapi? Hii ndio itakuwa ya kwanza, ilhali bahati itakuwa ya pili, na mpangilio utakuwa ule. Kwa hivyo kwenye mitihani ya KCPE ukiangalia miaka iliyotangulia kuna maswali kama 6 7 yaliyotendeka. Kwa hivyo nahitaji ufanye uchanganuzi na uweze kudurusu ipasavyo ili uweze kubainisha matumizi ama sehemu yenyewe ya Kiswahili. Kwa hivyo asanteni kwa usikivu wenu. Mungu amjalie siku njema.